B for cup, D for doll, A for egg, F for fish, G for glass, H for house, E for iki, J for jug, K for N for nose, O for orange, P for pawpaw, A for egg, F for fish.
Nani? Nani?
Fungua mlango.
Ah, uncle. Niambie uncle.
Hivi anko, siku mbili wewe ulikuwa wapi?
Unajua uncle, wewe nikwambie, wewe bado mdogo. Ukikua utakuja kuelewa maana halisi ya kuparangana kwenye maisha. Unaniona mimi napotea siku mbili tatu hizi, naparangana na kukomaa ili maisha yakae sawa. Ukikua utakuja kuelewa, sawa? Mamako yuko wapi?
Mama kaenda sokoni,
Sokoni. Babako?
baba kaenda kazini.
Unaona? Hii ndio maana halisi sasa ya uparanganaji. Babako huku, mamako huku, wote wanatafuta maisha. Wewe bado ni mdogo, ukikua utakuja kuelewa maana halisi ya utafutaji wa maisha. Na wewe mwenyewe uko wapi? Ah, kumbe uko hapa.
Baba mwenye nyumba anakutafuta.
Mwenye nyumba amekuja kunitafuta leo.
Ndiyo.
Anasemaje?
Kasema hivi anaenda kule kwenye nyumba zake zingine, kasema atarudi kwa ajili yako baadaye.
Aina, unajua mambo mengine ni kuendana nyota. Kwa hiyo inawezekana nyota yangu mimi imeendana na mwenye nyumba, kwa ndio maana na kila mara ananitafuta tafuta. Sawa uncle.
Nyota? Nyota gani hizo? Yana kutafuta mchana, nyota zipo usiku.
Huwezi kujua, ukikuja kukua utakuja kuelewa. Sasa sikia uncle, wewe endelea na masomo. Mimi nimo ndani nimepumzika. Sawa uncle?
Anko, akirudi mwambie upo ndani.
Naam. Ah, sikiliza nikwambie, wewe na mwambieje nimo ndani na wewe? Sasa sikia. Shika hii hela. Akija umwambie mimi sijarudi. Umwambie mimi si. Ehe, hapo ndo agana kupendea. Shika funguo. Nifungie kwa nje. Yule atakapokuja mzee mwenyewe aamini kwa huyu bado hajarudi, na akija mwambie tu kabisa, sidhani kama atarudi leo, maana alikuja juzi alikuwa haraka haraka, sawa?
Sawa.
Na kutegemea.
Lakini umenipa kazi ngumu, lakini nitaweza.
Ya, wewe hujashindwa kitu anko huyo. Sasa anko, njoo nifungie, njoo nifungie. Funga.
Sasa hivi.
Salama.
Alafu nishatoaga utaratibu wa kufua. Kama watu wapangaji wa vyumba vya huku wafulie huku huku. Wewe unakaa vyumba vya nyuma unakuja kufulia tena mbele, unamwaga maji hapa, watu wanalalamika huko nyumba za jirani.
Sasa brother, mvua inanyesha tufulie wapi bwana?
Ndio hivyo sasa nakwambia. Yaani hapa badilisheni mfumo wa nani.
Basi ni leo tusifui tena.
Msimwage mwage maji ovyo bwana. Mnaharibu mazingira hapa, nyumba watu wana.
Blansu naye unaongea sana.
Ndio hivyo nakwambia bwana. Bibi jambo.
Jambo.
Huyu bwana amerudi huyu.
Hajarudi, hayupo.
Bwana anacheza na akili yangu eh. Yaani mimi nimekuwa mtu wa kumtafuta yeye tu. Naenda narudi, naenda narudi. Siku ya tatu kweli mimi namtafuta yeye tu, namtafuta yeye. Aniambie tu kimoja, kama anaondoka Ananiachia nyumba yangu au anaendelea na mkataba, anilipe pesa aendelee na mkataba. Huu ni usumbufu. Tunashindwa kufanya mambo yetu bana. Nikimpigia simu hapatikani, mara sometime hapokei, yaani nashindwa kumuelewa kabisa. Mamako yuko wapi?
Mama kaenda sokoni.
Babako?
Baba kaenda kazini.
Hajarudi toka muda ule tena nilivyokuja tena. Hapatikani mweu msumbufu huyu mtoto huyu. Mimi sasa hivi akihama huyu kama nitapangia tena kijana bachela mimi sijui. Nataka wenye familia, kwa sababu wenye familia mpaka aje afanikiwe kuhama, unaweza ukafanikiwa hata kumkuta mtoto ndo anabeba ufagio wa mwisho ukamkamata. Pi, sikiliza Pi. Umesikia? Nataka kujua huyu mtu anarudi usiku na usiku anarudi usiku wa saa ngapi? Niambie ukweli.
Huyu anko alivyoondoka kacha ufunguo wake huu hapa. Baba mwenye nyumba, kwa nini unalalamika sana?
Sikiliza. Wewe ni mtoto mdogo sana, hujakuwa, hujui hata bei ya tofali. Huko mtaani bei ya tofali imepanda, simenti zimepanda, mabati ndio hayagusiki, misumari tulikuwa tunanunua shilingi 5, sasa hivi shilingi 500. Yaani gharama vya vitu vya ujenzi imepanda mpaka too much. Tunashindwa kujenga sisi kwa sababu ya watu kama hao wanatusumbua kodi zetu. Gharama za ujenzi zimepanda, zimekuwa kubwa.
Vitu vimepanda bei. Hadi elimu imepanda bei. Daftari imepanda bei. Kalamu imepanda bei. Ufutio umepanda bei. Kichongeo imepanda bei. Tunapoelekea hadi elimu atapanda bei.
Wewe sikiliza, wewe mtoto una maneno mengi sana. Usinipigie pigie mboyo mboyo yako hapa. Hebu niambie, nampataje huyu mtu? Nampataje, yani unanisaidiaje niweze kumpata huyu?
Umeiona hii?
Hiyo 200 naijua.
Ah, kumbe unaijua. Kama ukiwa na hela hii kubwa, tatizo lako limeisha.
Hapo sijakuelewa hapo unamaanisha nini?
We ni mtu mzima, sio kila kitu uambiwe.
Ah, nimeanza kukuelewa. Ngoja nijiongeze sasa. Hapa vipi?
Fresh.
Ehe. Nampataje?
Nifati. Anko! Anko!
Nini wewe?
Umelala?
Nimelala.
Mama kaja.
Kwa hiyo
Tunaenda Mbagala. Tutarudi kesho. Niondoke na ufunguo wako au nikufungulie?
wewe nifungulie tu, nifungulie. Sasa mpaka muende Mbagala mtarudi ni leo nyie. Nifungulie.
Aya.
Ah. Mnavyojua je kwenda kusalimia. Yaani mnasalimia mnakuwa kama mnaishi huko huko. Ah, nipe funguo zangu.
Ufunguo?
Na hizo hela vipi? Wewe nilikuwa nimekupa 200 na hiyo 1000 umetoa wapi?
Hii haikuhusu. Chukua 200 yako.
Wewe mtoto una jeuri wewe.
So jeuri, kuna mtu kapanda dau.
Yaani wewe kweli unaweza mtu mzima kama mimi unaniambia mimi sijui mtu kapanda dau. Kupanda dau ndo nini?
Hivi anko, kati ya 1000 na 200 unachagua nini?
1000.
Okay, kumbe nipo sahihi. Mwenye nyumba malizana naye.
Pita kwenye hapo moja.